Ndiyo, naitwa Fundikira Wazambi, ni afisa mwandamizi kitengo cha utafiti, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Ripoti tuliyozindua ya haki za binadamu na biashara mwaka 2020/21 ni matokeo ya utafiti ambao tuliweza kufanya mwaka huu katika mikoa 15 kama ambavyo imeelezewa, na kikubwa tulikuwa tunaangalia haki za wafanyakazi, haki za ardhi pale ambapo ardhi inatwaliwa kwa ajili ya uwekezaji, uwajibikaji wa makampuni katika ulipaji wa kodi, uwajibikaji wa makampuni kijamii, uheshimu wa haki za binadamu kwa upande wa makampuni, lakini pia tuliangalia ufanisi sasa wa mamlaka za udhibiti na usimamizi katika sekta ya biashara. Na masuala kwa kiasi kikubwa tuliangalia upande wa haki za wafanyakazi. Kwa hiyo asilimia kubwa ya ripoti imejikita katika haki za wafanyakazi, ambapo tumeona masuala mbalimbali. Kikubwa ni mikataba ya ajira. Wafanyakazi wengi bado hawana mikataba ya ajira. Kwa mfano asilimia ya wafanyakazi ambao wanadai kuwa na mikataba ya ajira imepungua kwa asilimia 25 kulinganisha na utafiti uliopita wa mwaka 2019, na janga la Uviko 19 pia limechangia katika hili, ambapo tuliona mojawapo ya athari ilikuwa ni watu katika sekta mbalimbali kupoteza ajira zao. Kwa hilo limeonekana. Ameongelea masuala ya kunyimwa kwa haki ya likizo. Lakini swala lingine ambalo tumeliona ni baadhi ya waajiri kuwaambia wafanyakazi wao kwamba wasiende likizo watalipwa. Lakini kitu ambacho wafanyakazi hawajui ni kwamba unatakiwa akuache uende likizo na akulipe. Kitaalamu tunaita paid leave. So wengine wanasema mimi bana sasa nikienda likizo sitalipwa. Kwa hiyo hilo pia ni swala la uelewa mdogo kuhusiana na sheria za kazi. Uelewa mdogo, changamoto kubwa ni uelewa mdogo miongoni mwa wafanyakazi, lakini utekelezaji usioridhisha wa sheria. Sheria za kazi na kanuni vingi viko vizuri sana, ni mojawapo sheria nzuri, lakini sasa kasumba inakuja kwenye utekelezaji, na hapo ndio tunakuja tunazungumzia mamlaka za udhibiti na usimamizi pamoja na changamoto mbalimbali ambazo mamlaka hizo inakumbana nazo. Kikubwa ni hicho. Kingine kikubwa ambacho tumekiona kwa upande wa wafanyakazi ni mazingira ya kazi kutokuwa rafiki, hususan kwa makundi ya wanawake na watu wenye ulemavu. Sehemu kama za vyoo, changamoto za mahala pa kazi kama unyanyasaji wa kijinsia au kingono kwa upande wa wafanyakazi wa kike, ubaguzi wa wafanyakazi wa kike kwa sababu ya kama vile ujauzito na kuhitaji kwenda kunyonyesha. Ni mojawapo ya changamoto ambazo tumeendelea kuziona kwa upande wa wafanyakazi. Lakini pia tuliangazia kwa upekee sasa kwa upande wa wafanyakazi wa sekta ya usafirishaji, hususan madereva wa mabasi na malori ambao nao changamoto yao kubwa imekuwa ni masaa ya kazi. Wanafanya kazi kupita kiasi ambayo ni hatari kwa haki yao ya afya, ni hatari pia kwa haki ya watu wengine ya usalama. Imagine kama yule ni dereva wa basi anaendesha gari akiwa ana usingizi, tunaweza tukachangia pia masuala ya ajali. Lakini pia ripoti mbalimbali ikiwemo ya shirika la afya duniani imeonyesha pia kufanya kazi kwa muda mrefu kupita kiasi inasababisha vifo vya watu zaidi ya 700,000 kwa mwaka duniani. Na vinaathiri sana familia kwa sababu hata huyu mtu hana muda wa kutosha wa kupumzika, hana muda wa kutosha wa kukaa na familia na masuala kama haya. Kwa hiyo pia hao wa sekta hiyo, mojawapo ya changamoto kubwa ilikuwa ni hiyo. Sekta ambazo haki zao wafanyakazi ambao wameathirika zaidi ambao tumeona katika sekta ya biashara ni hasa katika sekta ya ukarimu ikiwemo mahoteli, sekta ya usafirishaji, sekta ya ujenzi, lakini pia sekta ya utalii. Na usafirishaji nimeshataja. Hizo sekta zimekuwa na pia sekta nyingine nilikuwa nimesahau ni ya ulinzi binafsi. Walinzi nao inaonekana haki zao zinakiukwa sana. Swala la ujira kutotosheleza linachangiwa zaidi na waraka ule wa serikali kuhusu mishahara kutofanyiwa mapitio tangu mwaka 2013 wakati sheria inataka huwa unafanyiwa mapitio kila baada ya miaka 3. Kwa gharama za maisha unaweza kuona zimepanda juu kuangalia 2013 mpaka 2021, na waajiri wengi wanaangalia kile kiwango cha chini kabisa na lenga pale pale, japo tulipata pia kesi mbalimbali za wengine kulipa hata chini ya kile kiwango, na hii kwa sababu pia soko la ajira kuna ushindani mkubwa pia.
Na watu wengi wanahitaji kazi, kwa wale waajiri nao wanachukuliwa kama advantage ya kuwanyanyasa sasa wale wafanyakazi ambao wapo. Kwenye utafiti wa ripoti kubwa tutaangalia pia swala la ajira sasa kwa sekta zote. Na tunataka pia tuangalie sekta ya habari. Tumekuwa tukipokea malalamiko mbalimbali katika hii sekta, upande wa haki za wafanyakazi katika hii sekta. Kwa hiyo nadhani tutaangalia pia huko, kwa hapo pia sasa wale ambao wahoji watageuka wahojiwa.